Ya udhibiti na usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA mkoa wa Tanga umekemea tabia ya baadhi ya wamiliki wa vyombo vya majini wanaofanya biashara ya kusafirisha abiria bila kusajiliwa wakati wakijua kuwa kufanya hivyo ni kukiuka sheria. Kauli hiyo ya SUMATRA inakuja kutokana na kuwepo kwa vyombo vingi vya usafiri katika bahari ya Hindi sehemu ya Tanga ambapo husafirisha abiria kiholela kuleta madhara makubwa kutokana na vyombo hivyo kutokaguliwa kabla ya kuanza kazi ya usafirishaji. Taarifa zaidi na Mbonea Herman kutoka kule Tanga.
Kati ya watu 61, watu 8 walipoteza maisha.
Mkutano wa maafisa wafawizi na maafisa wa wilaya wa uvuvi kutoka wilaya Mkinga, Tanga na Pangani kwa kujadili namna ya kuondokana na tabia ya kusafirisha abiria kwenye vyombo ambavyo havina leseni. Walukani Luhamba ni afisa wa SUMATRA mkoa wa Tanga, anasema kusafirisha abiria kwenye chombo ambacho hakitambuliki kisheria ni hatari hasa kwa wamiliki na abiria wakati chombo hicho kitakapopata ajali.
Tumeona abiria wengi wakisafirishwa kutoka katika maeneo mbalimbali katika vilindi vinavyofikia 45, na kama huko nyuma, kama nilivyokuwa tumezungumzia kuna tuliopita, tunaona kwamba vyombo vingi vya majini vinafanya kazi bila kuwa na utaratibu wowote.
Ofisa uvuvi wa mkoa wa Tanga anasema wavuvi wamekuwa wakikiuka sheria na kuviingiza vyombo vya usafiri majini kabla havijasajiliwa na kukaguliwa ikiwa vina sifa ya kufanya biashara hiyo.
Sheria yetu ya uvuvi ya mwaka 2003 namba 22 imetulazimisha kwamba mtu yote ambaye anataka kwenda kufanya shughuli za uvuvi au shughuli zinazofanana na uvuvi ni lazima awe na leseni halali juu ya jambo hilo. Kwa hiyo hii inafanyika kwa mujibu wa sheria na inafanyika hivi kwa lengo la kufanya udhibiti. Wenzetu Waingereza wanaita control, kwamba wanataka ya kina nani, ni wangapi wamekwenda baharini.
Kwa ujumla kwenye hizi ajali 5 ambazo tuliweza kuzirekodi kwa huu muda wa karibuni ni kwamba zilikuwa na jumla ya watu 61. Kati ya watu 61, watu 8 walipoteza na watu 53 waliweza kunusurika. Nazielezea hizi ajali na uwiano huo ni kwa huu msisitizo, kwa nini tunaongelea mambo ya ukaguzi wa vyombo vya majini.
Sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 namba 22 inamtaka mtu yoyote anayemiliki chombo cha majini kuwa na leseni ya kufanyia biashara hiyo. Mbonea Herman, Star TV, Tanga.